Kisheria.
Uzinduzi wa msaada wa kisheria unatarajia kuwafikia wananchi katika wilaya nne za mkoa wa Njombe na unafanyika ikiwa tayari mikoa sita imepata huduma hiyo na zaidi ya watu 400,000 wamesikilizwa. Msisitizo unaotolewa hapa ni kutatua migogoro katika hatua za awali ili kuondoa uwezekano wa jamii kushindwa kuelewana hapo baadaye.
Lengo lenu la kwanza iwe ni nia ya kutafuta suluhu miongoni mwa hiyo jamii badala ya kutafuta nani mshindi miongoni mwa hiyo jamii. Tukienda na kutafuta mshindi ni nani, tutamaliza kutoa nasaha, tutaacha roho ya kisasi upande wa pili, kwa sababu mwanadamu yuko hivyo, asingependa kushindwa wakati wote.
Kupitia kampeni hii Watanzania wanaweza kupata huduma hizi kwa bure, kutatua changamoto ambazo wanakabiliana nazo katika maisha ya kila siku.
Katika uwajibikaji, viongozi wamekumbushwa kuheshimu mihimili mingine.
Mkawasikilize wana changamoto gani, wana hoja gani, muwaelekeze namna ya kutatua masuala yote ya kisheria.
Kauli zetu sisi viongozi wa serikali kwenye mkoa zisije zikaondosha imani kubwa ambayo mahakama ya nchi yetu imeijenga na wananchi wakadhani kuna chombo mbadala cha utoaji wa haki.
Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.